Wow, mtazamaji, kweli penzi la mama ni tamu kweli. Na hatimaye ripoti ya upasuaji wa mwili wa Kenneth Abom, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore, imewasilishwa kwa familia yake. Uchunguzi huo kwa sasa unaonyesha kwamba Abom alifariki kutokana na majeraha kadhaa ama kadha wa kadha kwenye kichwa chake, kifuani na sehemu nyinginezo. Familia ya marehemu inazidi kushikilia kwamba kifo cha kijana wao kina uhusiano wa karibu na kushambuliwa kwake na msanii wa kufokafoka Henry Ohanga maarufu kama Octopizzo. Wakati huo huo, viongozi wa vyuo vikuu wameongoza maandamano jijini Nairobi hii leo kuishinikiza serikali kutoa majibu kwa mauaji kadha wa kadha miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini.
If the court of law is taking a case for more than 2 years, that is conspiracy. And we will not allow, we as comrades will not allow conspiracy at all costs. Justice delayed is justice.